Twendao kupiga kura kwa marefu na mapana, tumeiona ishara, Sharifu kashinda tena. Tumeiona ishara, Sharifu kashinda tena.
DJ, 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 DJ.
Aishi maisha marefu Sultani MZALENDO! Aishi maisha marefu Sultani MZALENDO! Ya bado, aishi maisha marefu Sultani MZALENDO!
Haya, wapi nduru za MZALENDO? Wapi nduru za Ruto? Haya, ndugu zangu watu wa Faza, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mimi kwanza nataka niwashukuruni pakubwa leo kujitokeza kwa wingi kwa mkutano huu hapa Faza. Kama mnavyojua, tukiwa hai na uzima, tarehe 9 mwezi wa 8 ni siku ya uchaguzi, si ndio? Na mimi ndugu zangu, mengi yamezungumzwa na mara nyingi husema mimi nimekuwa katika uongozi na najifahari na najiamini kwamba kuna yale mengi na mengi niliyofanya. Lakini la kushangaza, wale wote ninaoshindana nao nimewachallenge mara nyingi waje wanionyeshe kimoja tu walichokifanya, na hakuna. Lao kubwa tu ni kuja na ufatani, lao kuja tu ni kuja na urongo. Fika mahali mpaka wale wengine wanaoshindana na mimi eti wasema kwamba mimi, nyinyi mumwambie watu wa Rasini ni kipi alichokifanya Sharifu hapa Rasini, na mkimwonyesha yeye hasimami. Hakuja kusema hapa. Sasa nataka nimuulize, yeye ameingia kwenye uchaguzi, si ndio? Siku atakapokwenda kuhesabu zile kura zake kule, atakwenda kwenye holi ya nani? Kule Faza atakapokwenda kuhesabu zile kura zitasema holi ya nani? Kwa hivyo basi mwambieni ajitoe mapema, asijitie kwenye aibu. Ndugu zangu hawa, nasema tena, mimi mpaka dakika hii sijaona ni nani nishindana na yeye. Ni vile tu kwamba serikali imeweka kwamba kila baada ya miaka 5 kuna uchaguzi na hatuna budi kwenda kwa uchaguzi. Lakini nilisema hapa nikasema, lau ingekuwa mimi ni kushindana na huyu mama, hata singekuja kufanya siasa. Singekuja kabisa kufanya siasa, kwa sababu hakuna hata moja la maana wanalokuja kulizungumza kwa watu wao. Kila wakija kwamba ni Sharifu, kila wakija ni porojo hizi, kila wakija ni porojo zile. Hakuna hata la maana wanalozungumza kwenu. Leo hii wanatoka watokapo huko, wakija katika miji hii wanafahari, wanakunywa maji baridi, wanapigwa na mafeni. Aliwafanyia nani? Ndugu zangu, nataka kulizungumza swala ambalo wamekuwa wakiliregelea sana, wakiliregelea sana kwamba oh, Sharifu mwaka 2016 akiwa kama mbunge alitia saini kufunga majuya na kufunga Jomvu la Mkani. Nawaambia ni warongo na muna na kijongo. Na nyuma muna? Naomba niwaulize, 2016, si ndio? Ikiwa ni kweli wao wajua mimi nilifunga jua 2016, hawakuja kufanya siasa 2017? Mbona hawakulizungumza hilo? Ina maana kwamba walikuwa hata wao hawalijui. Si wao mimi nilikuwa nimelala bungeni sijui. Sasa wao walikuwa walijua hili, mbona walipokuja 2016 hawakulizungumza kulifanya siasa? Ni yale aliyosema Boto, hili swala halikupita bungeni, lilipitishwa na serikali juu kwa juu na hakuna anayejua. Huyu mwingine adai kwamba yeye ni hodari, serikali ni yake. Miaka 5 umekuwa bungeni, mimi nimetia saini, nimefunga majuya. Mbona wewe hukwenda kumwambia Uhuru ndo afungue akafunguliwa? Ulibaki na mahaba ya Uhuru peke yake? Hukubaki na mahaba ya watu wako?
Manake kuna siku bungeni kulikuwa na mswada, akasema mimi kwa sababu ya mahaba ya Uhuru basi mimi na vote no ama na vote yes. Ndugu zangu, tusije kudanganywa na watu ambao hawana sera na sisi. Ndugu zangu, kiongozi huyu huyu hapa amekuwa akizunguka akitumia sera kwamba yeye ni mpigiani mkubwa, ni mpiganiani mkubwa wa masala ya madrugs, ama sivyo? Mpaka mwisho ametumia kifungu kuiambia serikali kwamba vijana wote wanaotumia drugs wauawe, ama hajasema? Si maneno yangu, ina maana kwamba yeye yataka kujionyesha kwamba ni mpiganiaji drugs, lakini kwa kuwa maskini akili yake haiko huko, iko kwa kupenda pesa. Hivi majuzi mwajua kwamba kuna rais ambaye yasimama na chama chake ni cha nini? Na chama chake ni cha bangi, ama sivyo? Nataka kumuuliza alikwenda kufanya nini kwa rais ambaye chama chake ni cha bangi na yeye apigana na madrugs? Samahani dada zangu, hizo ni dalili za ubaranganya. Na ikiwa ni ubaranganya wako, fanya vitotoroni, usije kufanya sisi dhahirini hapa. Na akiwa kuna mtu hodari aliyemume aliyemke, mimi nimesema kwamba hii bill haikupitishwa bungeni, serikali walipitisha kwa mabavu juu kwa juu, na waje watuelezee hapa, waje watuelezee hapa, wao miaka 5 6, ikiwa ni kweli wao walijua hili, manake ikiwa 2016 saa hizi tuko 2022, mbona walizungumza leo na hii miaka 5 hawakulijua? Mkija kuzungumza maneno, zungumzeni maneno mkijua mazungumza na watu wenye busara zao na hikima zao. Msikae mukakaa huko mukaja eti kwa sababu munalo lenu mwalitaka ndio muje hapa mzungumze maneno yasiyo na msingi. Ndugu zangu, nataka kuambia ndugu zangu hawa, nimekaa kwa miaka 10 kwa sababu ya uongozi, na nimewaita nikiwaita, njoni tusaidianeni uongozi, mimi nikifanya hili na nyinyi mfanye lile, lakini hakuna mmoja hata mmoja aliyekuja. Kwa hivyo nataka kusema ikiwa hamkuja kwa sababu ya uongozi na kwa siasa, nataka kuambia mumechelewa, mumechelewa. Tafuteni mahali muende, tukiwa hai na uzima, tarehe 9 mwezi wa 8 tutawapandisha ile jeti ya Mtangawanda ambao nilijenga, tuwaregeshe mahali wametoka. Hatuna muda wa kushindana nao watu kuja kutuharibia mambo yetu yasiokuwa na maana birashi. Ndugu zangu, mimi kamwe sitokubali na sitothubutu yeyote ambaye amekuja na udanganyifu kutaka kuwadanganya nyinyi. Ndugu zangu, mimi nilisimama kuhakikisha ya kwamba jamii ya Kibajuni imeweza kusaidika na imeweza kupata uongozi wa kisawasawa, na yeyote ambaye anawapenda Wabajuni aje awasaidie Wabajuni. Ndugu zangu, ni mengi ya ubaranganya ambayo yako hapa. Mambo ya magesi na mambo ya nini, ni pesa tulichanga Mkunguni, hata mimi nilichangia zile pesa. Sasa ikiwa pesa tuliochangia ni sisi na kila mmoja akachangia, swala je, hizi pesa wewe umeokopesha hao watu, kesho wewe si women rep, zitakuwa zaenda kwa nani? Zenda kwa nani? Ndugu zangu, mimi nataka kuambia hivi, tukiwa hai na uzima, tutakapomuondosha hapa na kule hayuko, hizo deni hakuna ruhusa ya kulipwa na mtu yoyote. Hizo pesa tulizifanyia mchango, si pesa za mtu, tulizifanyia mchango Mkunguni, na nitahakikisha hilo deni halilipwi kwa sababu ni ulaghai ambao mliofanyiwa, ndugu zangu. Kwa hivyo nataka muwe makini sana ndugu zangu, na tutembee kwa uangalifu sana katika masala kama haya. Mimi nashangazwa na nasikitishwa sana kwa watu kama hawa wanaokuja kwenu kwa sababu ya uporojo na udanganyifu. Nataka tukifika tarehe 9 mwezi wa 8, kesho kutwa, Mungu akipenda, tujitokezeni kwa wengi, tufanye siasa kwa amani, tupige kura kwa amani, na inshallah nawahakikisheni tukiwa hai na uzima, ushindi tuna na wakarudi tena wapige mahesabu yao, na wakarudi tena wapige mahesabu yao. Ndugu zangu, sitaki kuwachokesha.
Mimi nataka kuwashukuruni pakubwa na kuambia watu wa Faza tutaendelea kuhakikisha kwamba tumetembea na uongozi wa kisawasawa na wa busara. Hatuna muda na wale ambao wako tayari kutaka kuharibu amani yetu, kutaka kuharibu umoja wetu. Mimi sitokuwa na sifa yoyote ya kumchukia mtu ama kumbagua mtu. Nafikiri ndugu zangu, katika uongozi wangu nilipokuwa kiongozi, ikifika masala ya maendeleo, masala ya basari, sichagui wala sibagui. Kuanzia form 1 hadi form 4 vijana wote wanapewa bursaries. Kwa hivyo tusije kudanganywa na mtu yoyote kwa lolote, ndugu zangu. Kwa haya machache nataka niwashukuruni pakubwa, asanteni na Mungu awabariki. Msisahau kumpigia Mheshimiwa William Samoei, na chama chetu ni nini? Chama ni nini? Kwa sababu sote ni mahasla na huyu ndiye hasla kiongozi wetu. Kwa haya machache, asanteni na Mungu awabariki.
Asante, asante, asante. Shukran, shukran. Leta DJ.